Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za Jukwaa la KTN. Leo tunaangazia utendakazi wa maafisa wa serikali na tunakushirikisha kwa kuuliza unaridhika na huduma ambazo unapokea kutoka kwa maafisa wa serikali na kwa nini? Endelea kututumia kauli zako, tutakuwa tukiziangazia muda usio kwa mrefu. Nikutambulishe tena kwa mgeni wetu, tuko naye Rachel Shebesh ambaye ni msaidizi wa waziri katika Wizara ya Huduma kwa Umma, Vijana na Jinsia. Shukran sana mheshimiwa kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana Zubeda.
Imekuwa ni siku ndefu, lakini tunafurahi umetenga muda wako kuwa nasi.
Ni kweli. Asante.
Na tueleze huduma halisi. Huduma halisi ni nini haswa?
Zubeda, huduma kwanza ni services ambao tunapeana kwa wananchi. Na katika ministry yangu ya Public Service, Youth and Gender, hapo ndio serikali inaweka maanani juu ya kuangalia kwamba Mkenya anapata ile huduma inayofaa. Na kitu ya kwanza kusema Zubeda ni kwamba kupata huduma kwa serikali ni right kwa sababu mnalipa tax. Kwa hivyo ile tax unalipa, ukienda kuchukua huduma ambayo imetengenezwa na pesa yako, unafaa kupata huduma mzuri. Lakini tumejua historia. Na historia ilikuwa kwamba ulikuwa unaenda kwa wizara ya serikali yoyote ama tunatafuta driving license na watu walikuwa na shida sana. Lakini tangu tuzindue Huduma Centers ama Huduma Kenya, mambo ilibadilika na tukaanza kama ministry kusema kwamba tunataka serikali yote kwanza ilete huduma yake kwa center moja. Na ndio sababu leo tunasema tuko na Huduma Centers 52, hiyo ni 52. Na katika hizo Huduma Centers kuna services za serikali 88, 88. Na watu ambao wanatumia Huduma Kenya, sijui kama wewe Zubeda pia unatumianga hiyo Huduma Kenya. Watu wakitoka hapo wanajaza satisfaction yao. Na sasa mahali tumefika katika huduma, Kenyans wametupatia rating ya 95%. Lakini kwa government institutions hizi zingine ambao unaweza ingia kama ni mashule ama unaenda hospitali, rating bado iko chini almost 40%. Hiyo ni kukuambia kwamba ile mambo what we are doing katika Huduma Centers tunafaa kupeleka mpaka mashinani na tumeanza. Kwa sababu tuko na Huduma Centers 52 peke yake, tumeanza kitu inaitwa Huduma Mashinani. Kwa hivyo katika kila Huduma Center katika kaunti moja, kila mwezi wanatoka kwa hiyo ofisi wanaenda mashinani, wanapelekea mama na wazee na wasichana na watoto huduma kwa ground, kwa sababu saa zingine kuenda kwa Huduma Center pia inagharimu pesa mingi. Lakini leo ile huduma halisi ambayo tunaongea juu yake leo ni initiative ya Jumuiya ya Afrika, African Union. Na President wetu Uhuru Kenyatta, kwa sababu ya vile amesimama na kupigana na ufisadi, alijipeana na Kenya kama serikali ya kwanza ya Afrika ambaye tutasema kujeni muone na tuhudumishe pia, tulete pamoja pia Wakenya wenyewe. Hii ya huduma halisi tunataka Wakenya watuambie shida inakuanga wapi, kwa sababu tukikosa kusikiza Mkenya basi tunafanyia nani kazi? Na hii huduma halisi itakuwa inakuwa monitored na African Union. Kwa hivyo vile tutafanya kama pilot hapa Kenya ndio other countries watafanya. So huduma halisi ni sisi tukiambia Wakenya tuambieni ukweli juu ya ile huduma mnapata na kama mnafurahia, lakini sana sana mtuambie kama hao ofisa wanafanya kazi kwa uwazi na kuwajibika.
Kwa hivyo hebu tufafanulie zaidi, shughuli nzima itafanywa vipi, itatekelezwa vipi? Itatekelezwa kupitia vituo vya Huduma Center au itatekelezwa kupitia kitengo kingine tofauti?
Asante. Leo hata tukilaunch pale Safari Park tuliita county governments wakuje, tukaita ministries zingine zote, parastatals, hata polisi, hata IEBC. Tunataka hii huduma halisi, tunataka kutest katika every sector. Kwa hivyo leo wale ambao walikuwa Safari Park wamekuja wamesema county governments, na hiyo ndio imetufurahisha hata zaidi, wamesema watatembea hata wao na hii huduma halisi. Ndio pia tujue kama unapata services mzuri katika national government na je ukienda county government, kwa sababu katika public service it doesn't matter kama wewe unafanya kazi kwa national government ama county, bado unahudumia Wakenya. Kwa hivyo tutashikanisha all those agencies na tunasema wale ambao hawajakuja on board wakuje. Ndio at least tuone kama tunaweza pigana na ufisadi, na ufisadi huwezi piganika kama tujui, kama mwana Kenya anasikia. Unajua tunaweza sema tunashika watu We are fighting corruption. Lakini kuna ule mama bado akienda kuchukua birth certificate yake anaitishwa hongo.
Na bado nitauliza kwa hili swala ambalo umetueleza kwamba mliita wadau kutoka sekta mbalimbali katika mkutano wa leo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nafasi ya mwananchi iko wapi? Kwa sababu kuna vile wanaweza sema kwamba huwezi mtuma mwizi kujichunguza, haki haitapatikana.
Yes. Ni kweli.
Nafasi ya mwananchi iko wapi katika uchunguzi huu?
Tumefungua platform ambayo ni SMS ya bure, Twitter, website, na kama hizo zote hauna, any Huduma Center unaweza enda utapata platform ya kujaza ile kitu ambayo ume experience. Utaenda kwa Provincial Commissioner Office, mahali watu wanaendanga kuchukua license na nini, utapata hapo. Lakini hizi platform zote tutazindua county by county. Na vile tu unauliza, because sisi ile kitu tunataka ni kusikia kutoka kwa mwananchi. We will make sure tuko na hiyo platform. Mwananchi hata kama hana smartphone ya kuwa na app, bado anaweza ingia kwa chief aitishe hiyo platform na ajaze mahali anapata either amehudumiwa vizuri ama vibaya. Na ni vizuri kusema hivi Zubeda, kuna public servants ambao wanafanya kazi mzuri na saa zingine hata watambuliki. Kwa hivyo hata kwa hii program ya huduma halisi pia tutatambua wale officers ambao wanafanya kazi mzuri. Na hata ukienda kwa private company ukifanya kazi vizuri, hata wewe Zubeda hapa utapewa either promotion ama upatiwe letter of commendation. Hizo vitu kwa serikali hazikuangi sana. Sasa pia tunazindua ku appreciate kazi ya public servants ambao I can assure you na ni wengi ambao wanafanya kazi mzuri.
Na ningeomba tena utueleze ufafanuzi zaidi. Tuseme kwa mfano yule chifu ndiye sijiridhiki na yeye, nitaenda kujishtaki vipi kwa huyo chifu?
Utaenda kwa platform ambayo sio ya chief. Na ndio nikwambia kwa kila county tutafungua platform ambayo tofauti tofauti tofauti, kutoka nimesema SMS, nimesema any mobile services, nimesema unaweza kwenda kwa provisional administration, lakini nimesema pia kwa Huduma Center na tuko nazo, every county iko nayo, pia tutafungua hiyo platform.
Tofauti.
Na tukiendelea tukiona kwamba we need to open up more space, tutafanya hivyo. Lakini because tunaanza na hizo platform. Na nikwambie kwamba kama Huduma Center watu wanatokanga na wanaandika ule ofisa ambao nilikuwa nimekuja kufanya ABCD nini, we follow up. So kuna vile pia wale wafanyakazi wa serikali wakijua Wakenya wameanza kuamka kusema mimi sipendelei ile services nimepata, utaona kwamba most of the things ambayo zinafanyika kwa services zitapunguka. Yes.
Na kwa hivyo ili kuzuia labda watu ambao labda wana nia mbaya, labda wale wanataka tu kumwondoa mtu ama kumwadhibu mtu, ni mchakato gani ambao utafuata baada ya kupokea ripoti kwamba fulani hafanyi kazi yake vizuri au fulani anafanya kazi yake vizuri? Ni nini ambacho kinafuata ili kuhakikisha kwamba kuna haki hata kwa yule ambaye anatuhumiwa?
Yeah. Katika serikali na katika any kind of organization kuna process ya kuangalia kwamba kuna disciplinary case ama hakuna. So kuna hiyo system and it works na inaendelea kufanyika. Lakini hii ya huduma halisi tutaiweka special kwa sababu what we are looking for sio kupunish mtu ambaye hafanyi kazi, ni kujua kwa nini wewe huwezi peana. Because pia nikwambie, tangu tuchukue hii wizara tukiwa na Professor Kobia, tumechukua training kama kitu muhimu sana. Unaweza kuassume kwamba mfanyikazi fulani anajua vile anafaa kutreat client akiingia, lakini kuna wengine hata wakitaka na wako na nia mzuri hawana hiyo training. Kwa hivyo tumeanza kutrain sana public servants na tumeambia ministries katika mpango yao lazima wawe na capacity building na training ndio officers wao wa move. Huwezi kaa na ofisa moja amezoea kukaa kwa ofisi moja, hata amechoka na hiyo kazi, labda hajapata promotion, hajapata job satisfaction. Hizo vitu zote ndio zinafanyanga watu katika serikali wakae kama hawataki kufanya kazi kwa sababu hawajapata motivation ya kufanya kazi. So sisi tumefungua pia nafasi ya kumotivate na kutrain wafanyakazi wa serikali.
Na bado tukiwa katika hili swala, je, ninapopiga ripoti kumhusu afisa fulani ambaye sijaridhika na utendakazi wake, nitahitajika kuleta ushahidi?
Yeah. Hapana, hatuwezi weka Wakenya tena kwa kazi ingine ya investigation. Sisi wenyewe tuko na process ambayo tunaweza jua hiyo kitu vile imeendelea. Lakini beyond wale ambao hawajafanya kazi vizuri, kuna wale ambao wamefanya kazi vizuri ambao tunataka Wakenya washike hii campaign pia tuambie ule amefanya kazi mzuri na ule hajafanya vizuri, nimekwambia tutajua kwamba yeye ni mhalifu Either yeye ako ni corrupt ama ni kukosa, amekosa kujua njia ya kufanya kazi yake kwa sababu labda technology imechange na yeye mwenyewe hajatrainiwa kwa new technology. Secondly, nikwambie pia Zubeda, we have interest sana kama ministry kuleta vijana katika serikali. Na tukileta vijana kwa serikali and a new input into serikali na kuandika watu kwa serikali, hatutaki vijana waingie kwa serikali wakijua ile attitude ukiingia it is permanent and pensionable na hakuna mahali utaenda. Tuna change hiyo mambo. Sisi tunataka serikali ambayo mtu ako kwa contract afanye kazi. Ukifanya vizuri 5 years unarudia. Lakini huwezi kusema mtu umemwandika tangu aingie mpaka siku ile ataretire 60 years na huwezi mtoa kwa kazi because it's permanent and pensionable. Hiyo pia tunataka kuchange kwa sababu hiyo ndio attitude imeleta watu kukosa kufanya kazi na bidii.
Lakini huoni hilo huenda likaleta tashwishi kwa sababu wengi wanategemea hiyo pension katika miaka ya uzeeni kwamba hizo pesa ndizo zitakuja kuwafaidi.
Hapana.
Iwapo sasa mtu atakuja afanye contract ya mwaka mmoja na ni kijana, atakwenda wapi na atajisaidia vipi katika miaka ya usoni?
Sikiza, unajua sio kusema ati contract haina pension. Contracts zinakuanga na pension. You can do a contract one year, unaendelea, pension yako haitapotea. Lakini siwezi sema ati mtu akae miaka 10 kwa serikali na hakuna kazi anafanya. Hiyo pia ni makosa. Because you cannot be saying utakaa kwa serikali ndio upate pension. My friend, unaweza fanya kazi 5 years in a private institution na uende upate pension yako. Ni kama mimi si nilikuwa mbunge. Nilikuwa mbunge, sasa mimi sio mbunge na bado niko na pension yangu. So hiyo mentality ya kukaa kwa kazi 20 years, 30 years ndio kupatia pension, hiyo ni fallacy. Watu hawajawahi elewa. The truth is that pension, unaweza pata pension after one year as long as ulikuwa unalipa and you are contributing na nini employer wako ana contribute.
Lakini kunalo hakikisho kwamba watakuwa wakilipwa vizuri ili wapate pension ambayo ni ya maana ya kuwasaidia.
Unajua serikali for a long time tumekuwa na shida ya hata kulipa watu wetu vizuri. And the reason ambao tunafanya hii reforms zote is because pia tunataka kufikisha salary ya mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali ilingane na yako ambayo uko hapa ukifanya kazi private. Lakini hiyo yote is the reason why unaona kwanza tunataka kupata reform. Ukikosa kufanya reform na upromote mtu hata muongezee mshahara lakini hana output, umejisaidiaje kama serikali? So sisi tunasema sio ati tumekuja kutoa watu, hapana, tumekuja kwanza kutrain public servants. Number two, tumekuja kucreate space kwa vijana waingie kwa serikali, kwa sababu pia tuwezi kuwa na serikali ambayo average age ni 50. Ofisa wote serikali unaweza you be shocked average age yao, na ni watu ambao wanaenda kuretire, na hapa chini kuja juu tunakosa vijana. So hii system yote ambayo tunafanya, the reform we are doing in public service, ndio hii tunafanya huduma, tunaleta huduma halisi, tunafanya management training, tunafanya human resource, we are making sure kwamba tume audit all our human resources, ndio tujue kama sisi tukipeana huduma kwa Wakenya tunawapatia the best ama tunawapatia ile iko katikati. We must compete with public sector, private sector. Sisi tunataka ukifanya kazi serikali unafurahia vile unafanya kazi anywhere else.
Naam, tunaye Mheshimiwa Rachel Shebesh kutoka Wizara ya Huduma kwa Umma, Vijana na Jinsia, na tunakuuliza wewe binafsi unaridhika na huduma ambazo unapokea kutoka kwa maafisa wa serikali na kwa nini? Kufikia sasa asilimia 23 mnasema ndio mnaridhika, asilimia 77 mnasema la, hamjaridhika. George Waithaka unasema Nyayo House ndio jibu liko hapo, lakini kuna foleni ndefu. John Kivu unasema kazi ni duni kwa maafisa wengi, bado corruption inatawala. Kipiego Chemin unasema utaridhikaje ilhali wafanyakazi ni kama walichapwa asubuhi. Philip Gishuki unasema naridhika na huduma nafanyiwa kwa Huduma Center. Opande Machuka anasema ziko duni sana, nafikiri wengi wamezoea hongo. Kuna utofauti kati ya mwenye kupewa kiinua mgongo na yule ambaye bado katika hali ya kutoa huduma. Mary Wairimu, nawe pia unasema haujaridhika. Endelea kututumia kauli hizi, tutakuwa tukipata majibu kutoka kwa Mheshimiwa Rachel Shebesh muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.